Kujitenga na madhabahu za shetani. Wale ambao hamkuwepo, nitarudia kidogo then tutakwenda kwenye vipengele ambavyo vimebaki ili tumalize. Nilisema tunapozungumza madhabahu za shetani, maana yake zinaweza zikawa aina mbili za madhabahu za shetani. Madhabahu, unapozungumza madhabahu, nilisema madhabahu ni sehemu ambapo roho za wanadamu zinaendeshwa au ni sehemu ambapo watu wanafanya ibada na kutoa sadaka. Madhabahu ina tafsiri nyingi sana, au ni sehemu ambapo malaika wa Mungu wanahudhuria au mashetani wanahudhuria. Inaweza ikawa ni madhabahu ya Mungu au madhabahu ya shetani. Sasa sitafafanua sana, ila lengo langu kubwa nataka tujikite kwenye kujitenga na kila madhabahu za shetani kwenye maisha yetu. Sasa tunapozungumza madhabahu za shetani, maana yake ni madhabahu zote ambazo baba yao au kiongozi wao au roho inayotumika kwenye hiyo madhabahu ni madhabahu ni shetani. Sasa nilisema hivi, madhabahu za shetani ziko za aina mbili. Kuna madhabahu ambazo tunadhani ni madhabahu za watumishi wa Mungu, kumbe ni madhabahu za kipepo, kumbe ni madhabahu za shetani. Unaiona kabisa hii ni madhabahu ya Mungu, huyu mtumishi anamtaja Yesu, anahubiri Yesu, anaombea watu kwa jina la Yesu, lakini hiyo isikuchanganye. Na ndio maana Yesu akasema si kila asemaye Bwana Bwana atakayeona ufalme wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu akaenda mbali akasema siku ya mwisho watakuja watasema, Mwalimu, tulitoa pepo kwa jina lako. Lakini Yesu atawaambia ondokeni hapa, mimi sikuwajua. Wanaweza wakawa wanatoa pepo lakini sio wa Mungu. Wanaweza wakawa wanaponya lakini si wa Mungu. Wanaweza wakawa wanafanya miujiza lakini si wa Mungu. Sasa hizi madhabahu tunapoingia pasipo kujua zinaleta madhara makubwa katika maisha yetu. Unakuta zinafunga maisha yetu na hususani kama ukiingia na kutoka, mara nyingi zile madhabahu waga zina tabia ya kufuatilia watu. Na ndio maana nikakwambia kwa nyakati hizi tuwe makini sana kuchagua sehemu ya kwenda kuabudu, kwa sababu si kila madhabahu ambayo unaiona ni madhabahu ya Mungu, japokuwa nyingi zimeandikwa kama madhabahu ya kimungu. Tuwe makini sana, kwa sababu hapa ninapoendelea na maombezi hapa, watu wengi nimekuwa nikiona namna ambavyo shetani anapiga kelele na kusema kwamba huyu ni mtu wetu, alitukimbia, kwa nini ameondoka madhabahuni? Mimi ni mchungaji wako, mimi kwa nini umekimbia? Kwa nini mchungaji anakuwa na uhalali wa kuanza kukufuatilia? Manake roho ya yule mchungaji iliyomo sio roho wa Mungu. Roho wa Mungu, mimi ukiondoka hapa, mimi hautakuja kuombewa sehemu upige kelele useme kwa nini unanifuatilia? Haiwezekani, kwa sababu mimi simtumii shetani, mimi namtumia Mungu. Ukiondoka Mungu ndiye ajuaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa kuna watu ambao mliingia kwenye hizo madhabahu mkaweka maagano pasipo kujua. Agano lolote linajengwa kwa mambo mawili, nishasema. Agano lolote unalolijua, agano, tunazungumza agano ni mapatano kati ya upande mmoja na upande mwingine. Maana yake kwenye agano lazima kuwepo na pande mbili. Ukifanya agano na shetani, maana yake kuna wewe na shetani, pande mbili. Ukifanya agano na Mungu, maana yake kuna wewe na Mungu. Sasa hizi madhabahu zinafuatilia watu kwa sababu waliyatekeleza mambo mawili. Kwanza, ibada. Ulikuwa unasali pale, roho yako iko pale. Roho yako haiko pale tu, bali ulitoa na sadaka zako. Na ndio maana uwe makini ni wapi unakwenda kutoa sadaka, kwa sababu ukitoa sadaka kwa shetani, maana yake utajiungamanisha na shetani. Ukitoa sadaka kwa Mungu, utajiunganisha na nani? Na Mungu. Wewe unakuta wewe uliamini kabisa ni pa Mungu, ukatoa sadaka, ukatoa michango, ukatoa fungu la kumi, ukatoa kila kitu. Kumbe kwa kadri unavyozidi kutoa, agano linaimarika. Sasa unapotaka kuondoka, wewe ulikuwa hujui, unadhani kwamba ulikuwa unamtolea Mungu, kumbe unamtolea shetani. Lazima maisha yako yatakuwa mabaya zaidi. Na mara nyingi utaota yule mtu anakufuata kwa madhabahuni, utaota kama anakupiga, utaota vitu mbalimbali. Kwa hiyo nikasema tulijiungamanisha na hizi madhabahu pasipo kujua. Ninapozungumza hapa, kila mtu nina uhakika kwa matatizo ambayo umeyapitia, wewe ulishawahi kwenda kwenye hizo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hizi madhabahu unapokwenda, unaweza ukajiungamanisha aidha kwa kutumia hata vitu kama maji na mafuta. Unaweza ukawa unavitumia bila kujua. Kumbe vile vitu, sisemi kila mtu anayetumia maji na mafuta ni wa shetani, lakini kwa nini napinga? Kwa sababu hatujui kama huyu ni wa shetani Haya yametoka kwa Mungu, haya ni ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kazi rahisi sana. Hata mimi na uwezo wa kuchukua maji dukani pale sasa hivi nikaombea, afu nikampa mtu kamwambia kunywa, kama ana mapepo yataondoka. Lakini tusitegemee hivyo vitu kwa sababu tayari vimeshachangamana, ila tulitegemee jina la Mungu aliye hai, kwamba tukilitaja jina watu wanapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna watu mliingia madhabahu, na ndio maana nakwambia unapokwenda kwenye huduma yoyote uwe makini na jambo la kuwekewa mikono kichwani. Sema amen. Amen. Mtumishi akikuwekea mkono, manake roho iliyoko ndani ndio ambayo itatenda kazi juu yako. Kama ni wa shetani, manake akiweka mikono, manake roho ya shetani iliyoko ndani yake ndio inaingia ndani yako. Unapoingia sehemu paelewe, usianze kukimbilia mtumishi niwekee mkono. Biblia inasema zichunguzeni hizo roho, mjue je, zimetokana na Mungu. Sasa nazungumzia madhabahu za shetani, kujitenga na madhabahu za shetani. Kwa hiyo hiyo namba moja, kuna madhabahu za shetani ambazo zinaonekana ni madhabahu za watumishi wa Mungu. Lakini madhabahu namba mbili za shetani nilisema ni madhabahu za ukoo na familia. Popote tunapotokea watu wa Mungu, huo unatoka Morogoro, huo unatoka Mwanza, huo unatoka Kagera, huo unatoka Moshi, huo unatoka Tanga, popote pale kuna kitu kinaitwa madhabahu za ukoo. Na hizi madhabahu ni za watu waliotutangulia mbele. Yawezekana kabisa huwajui, hujawahi kuwaona wala huna historia, lakini hizi madhabahu zipo, kwa sababu madhabahu inatenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Hata kama wakati unazaliwa ukuona, hata kama ukushiriki, lakini kwa sababu ni jambo linalotoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, lazima utakuta linaanza kukufuatilia. Na ndio maana nilikupa mfano nikasema, unaweza ukawa unaishi Dar es Salaam, nyumbani kwenu ni Dodoma, lakini kila mara ukilala unaota ukiwa Dodoma kijijini. Maana yake ni nini? Maisha yako kimwili yako Dar es Salaam, lakini nafsi yako na roho yako iko Dodoma mjini, iko Dodoma kijijini pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mara nyingi unajiona Dodoma. Kwa nini unajiona Dodoma wakati unaishi, wakati unatakiwa uwe hapa kimwili na kiroho? Na ndio maana watu wengi wameshikiliwa na hizi madhabahu. Kufanikiwa ni ngumu, kwa sababu kama maisha yako yako kwenye madhabahu za kwenu ni ngumu sana kufanikiwa. Na utajuaje kwamba umeshikiliwa na madhabahu za kwenu? Dalili mojawapo ni kuota mara kwa mara ukiwa kijijini kwenu. Bwana asifiwe. Amen. Mara kwa mara unaota ukiwa kijijini. Wangapi mnaotaga mkiwa kijijini? Mara kwa mara ni kuota ukiwa shule ya msingi. Wangapi mnaotaga mkiwa shule? Sasa wewe mama ulipo hapo na umri ulionao, yani unaota kabisa ukiwa na sketi ambapo ulikuwa msingi. Inashangaza sana hiyo. Eti mzee wangu. Inashangaza sana hiyo. Yaani hapo ulipo mpaka unajiuliza nimerudije shule ya msingi? Sio kwamba umerudi kimwili nyuma. Yaani shetani anachokifanya ile roho za madhabahu ya shetani au madhabahu za ukoo, kazi yake zinarudisha watu nyuma. Badala ya kwenda mbele unarudishwa nyuma. Ukishaota ndoto kwamba uko shuleni, ni ndoto mbaya sana, kwa unatakiwa uamke ulie. Mwambie Mungu kwa nini? Yaani ni ndoto mbaya. Na ukiota hiyo ndoto, angalia maendeleo yako ya kimaisha yakoje. Hakuna maendeleo. Zaidi ya yote utakuwa ni mtu ambaye unapiga maktani, unakwenda na kurudi, unakwenda na kurudi. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu zimeshikilia. Na kwa nini madhabahu zinashikilia watu? Kwa sababu madhabahu hizi waga zinahitaji mambo mawili. Hizi madhabahu yoyote ya Mungu ya shetani inahitaji mambo mawili. Sasa madhabahu za ukoo hizi ambazo babu zetu walikuwa wakiabudu zinahitaji vitu viwili, zinahitaji ibada, zinahitaji sadaka. Sasa kama hazipati ibada wala hazipati sadaka, zinaanza kuleta matokeo mabaya. Utapigwa na umaskini, uchumi hautaenda, utafanya vitu havitaenda. Lakini wengine unakuta zinapiga kwenye swala la ndoa, hakuna atakayeolewa. Kama ni mabinti watazalishwa nyumbani kwao. Lakini nyingine zinapiga kwa habari ya elimu, unakuta familia nzima hakuna aliyefika hata form 4, au kama amefika form 4 amefeli. Unakuta nyingine zinapiga kwa upande wa uzao, unakuta kuzaa ni ngumu, hata mtu akipata mimba zinatoka. Unakuta pengine zinapiga kwa habari ya afya, unakuta kila mtu ana magonjwa yanayofanana. Kama ni kisukari kinasumbua wote, kama ni kifua kikuu kinasumbua wote, kama ni nini inasumbua wote. Kwa hiyo hii mizimu inakuwa inataka ibada, inakuwa inataka ibada na sadaka. Sasa kama akitokea mtu akasema naipa ibada na sadaka, itakachokifanya ile mizimu ni kwamba itamchagua mmoja wapo kwamba huyu lazima awe Mwangalizi. Kwa mfano sisi nyumbani kijijini kule kuna watu kabisa nawajua walikuwa vizuri, lakini mizimu iliwatokea kwambia na tunataka ibada. Alipokubali kuisikiliza, sasa hivi ni waganga wa kienyeji wako pale wanahudumia madhabahu za shetani wakiwa ndani ya vijumba vya msonge. Kwa hiyo watu wa Mungu, ninachotaka nikwambie, hatuko salama sana, usalama wetu. Na ndio maana kwa nini watu wanakuta anasali lakini bado mizimu inamsumbua? Kwa sababu unakuta anakosa vitu viwili. Unakuta ibada hazingatii na kujitoa mbele za Mungu hazingatii. Hello. Wazee wetu walijimarisha, yani wazee wetu kwenye mizimu walikuwa vizuri sana. Mimi uzuri nimeona, nimekuwa naona pale kijijini, sio nyumbani kwetu, ila nilikuwa naona ni familia kadhaa. Kuna miti mikubwa, wanapeleka pombe, wanapika chakula kizuri na nyama, wanaweka pale. Na kweli ukija kupita baada ya saa moja haukuti kitu. Chakula kimeenda wapi? Kimeliwa na mizimu. Tunapozungumza mizimu ni nini? Mizimu ni roho za watu waliokufa zinazoishi katikati ya watu walio hai. Na ndio maana nataka nikwambie, kama unaota mtu aliyekufa, hata kama alikuwa ni mama yako unampenda, ni ndoto mbaya. Biblia inasema hakuna mahusiano kati ya mtu aliyekufa na mtu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiota mtu aliyekufa si jambo jema, mtu wa Mungu. Tembea na roho ya kifo. Tunapozungumza roho ya kifo, unaweza usife leo lakini uchumi wako ukawa, lakini uzao wako ukawa umekufa. Unaweza usife leo lakini mahusiano yako yamekufa. Manake kila kitu unachokishika kina uhai. Kifo manake hakuna uhai. Wangapi mnanielewa? Halo, ndoto za kuota watu waliokufa. Wangapi mnaotaka ndoto hizo? Nasema nilimuota babu, nilimuota shangazi, nilimuota fulani. Tena wakati mwingine unakuta anakutokea na hivi na hivi, mtu anaamka anasema ise, leo nimemuota mama, huenda hakuna cha kumkumbuka, alishakufa, hataonekana tena duniani. Lakini pia haziishii hapo hizi ndoto. Unakuta mwingine hapo, nakupa dalili za mtu ambaye alifungwa na madhabahu ya shetani za ukoo na mizimu. Wakati mwingine unakula unaota unakula chakula. Wangapi mnaota mnakula chakula? Ndoto mbaya sana. Unakula kabisa. Wakati mwingine unaziona nyama. Mwingine alisema ni mtumishi, niliota nakula vitumbua vilikuwa vimekangwa vizuri. Nimekula vitumbua ndoo nzima. Nikamwambia ndo shida. Imeanzia hapo. Hakuna cha vitumbua vizuri kwenye ndoto. Chakula cha kwenye ndoto ni kibaya sana. Ni maagano hayo kwamba Mungu anakuonyesha kwamba maagano ya kwenu hajakuachia. Kwa sababu shetani ili amfunge mtu lazima amlishe chakula. Halo? Na ndio maana wachawi wengi, wamama wengi ambao wanakamata ndoa za watu, akienda kwa mganga anampa dawa, anamwambia pika, weka hivi. Akila tu chakula yule mwanaume amekwisha. Atasahau familia, hatojua kama ana mke, atasahau kila kitu, yani hatomtaka mke wake tena. Watoto watateseka, lakini yeye yupo nyumba ndogo. Kwa nini? Amepewa chakula cha kichawi. Sema chakula cha kichawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana uchawi wote unafanya kazi, lakini hakuna uchawi mbaya sana ambao mpaka kumnasua mtu ni kazi kama uchawi ambao umepitia kwenye chakula. Biblia inasema kimtokacho mtu si shida, ila kinachomwingia nani? Sasa unalishwa chakula ambacho sisi nyumbani kule kuna kitu kinaitwa mnyoshe. Mnyoshe. Yaani kama ni mwanaume anataka, mwanamke anataka mnyoshe mume wake mpaka mkubali vizuri, yaani atulie, akimwambia baba fulani leo zamu yako kufua magauni, anaenda anafua. Baba fulani leo sitaki utoke hapa, sawa mke wangu. Yaani anamnyosha, anakuwa ameweka remote, kama remote ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Sasa anatafuta dawa inaitwa mnyoshe.
Amen.
Ile mnyoshe nasikia inachanganywa na maji ya maiti. Ikishachanganya maji ya maiti, kuna namna wanafanya, anaweza kumpikia kwenye chai au akamfanyaje, anampa. Akishakula tu chakula, anakuwa mpole huyu. Atakachokitaka ndio hicho. Leo sitaki kula hivi, nataka kula hivi. Mpaka baba watu wanaenda kukopa, amenyoshwa. Kwa nini? Kwa sababu chakula kina nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sifiwe. Unaelewa vizuri? Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kwa hiyo nikasema lazima tujitenge na madhabahu za familia. Pale ambapo unaona matatizo yanayokutokea ni kama matatizo ambayo yamewatokea ndugu zako, wadogo zako, wajomba zako, yaani matatizo ambayo yanafanana. Mtu mmoja alikuwa ananiambia nyumbani kwao uzao ni mgumu sana. Ni mgumu, yani kupata mtoto ni mgumu sana. Akaanza kunitajia huyu hajapata mtoto, huyu hajapata. Nikamwambia hii ni roho ambayo inatembea ndani ya familia. Hii ni roho ya familia imo inatembea. Lakini unakuta wengine roho ambayo inatembea ndani ya familia ni kwamba hakuna mtu aliyewahi kufikisha miaka 80. Wote wakifikisha 60, 50 wanakufa, wote wanakufa. Sasa wewe unayenisikia uwe wa kwanza kusema mimi Itaishi mpaka miaka fulani. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kumwamini Mungu sio ujinga. Tunapomwamini Mungu maana yake ana uwezo wa kutufikisha ambapo wengine hawakufanyaje? Hawakufika. Wewe ndio unaweza ukawa kwanza kufika pale ambapo wengine hawakufika. Jina la Bwana barikiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi madhabahu lazima usipojitenga nazo ndugu yangu, utawachia na watoto wako shida. Zitakwenda tu. Zinatawala, zipo, zinaendelea. Kwa sababu zinawajua vizuri. Zinawajua. Wakati mwingine nilikuwa naona kama mtu alikuwa anachelewa kuzaa, wanaenda pale kwenye mti, wanalilia mzimu, mzimu babu, tunaomba utupe mtoto. Huyu mtoto kama akipatikana atakutumikia. Sasa wewe umezaliwa labda kwa nguvu ya mzimu, alafu hutaki kuwa chini ya mzimu, kitakachokutokea nini? Mikosi inaanza, sio? Balaa zinaanza. Kwa hiyo watu wa Mungu, ninawaomba sana. Katika hili somo ni muhimu sana. Sana. Ila mimi ushauri wangu nilikuwa nasema kesho ndio tutakuwa na maombi maalum ya kuhakikisha tunajitenga na hizi roho baraka, ya kuhakikisha kwa kwenye maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu maisha duniani, hebu nisikize mimi vizuri. Maisha ya duniani tulionayo ni mafupi sana. Biblia inasema siku za mwanadamu ni chache sana. Siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni chache. Sote hapa unavyotuona kuanzia mimi, nina uhakika kuja kufika 2100 hakuna mtu hapa. Sawa? Hatupo duniani. Au 2000 tuseme, anyway, leo ni 2024. 2000 hata watoto hapo. Kuja kufika 2120 hakuna mtu. Ulishasahaulika, watu walishalia wala hawakukumbuki. Maisha yanaendelea. Halo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa maisha ni mafupi, tunaishi kwa shida, lakini wakati mwingine hatumtaki Mungu. Hapo ndipo binadamu anaposhangaza, ana shida lakini Mungu hamtaki. Ndio maana mara nyingi nimekuwa nikikuhubiria, nikikwambia zingatia jambo hili moja litakusaidia. Usifanye ibada au usifanye maombi kama ya kusovia matatizo, yafanye maombi kuwa maisha. Kwa sababu mbali na matatizo, maombi yana uwezo wa kukuongezea umri mrefu, ukaishi zaidi ya ndugu zako walivyoishi. Halo?
Amina.
Mungu kama angetufungua macho tukaona jambo gani linaendelea, ndugu zangu, nataka nikwambie watu wangekuwa wanalala kanisani, ila Mungu ametufumba macho. Siku moja nilikufundisha habari ya macho ya rohoni. Mungu ametufumba haya macho ya mwili ndio yanaona, lakini macho ya rohoni hayaoni. Wakati mwingine unatembea unakutana na watu unadhani ni mtu, kumbe ni jini, kumbe ni shetani tu limetoa meno, hauoni, unapita. Sasa Mungu akitaka kufungue macho, nataka nikwambie utafanya mchezo na ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana watu wanaomwabudu shetani wanafanikiwa sana kwa sababu moja, hawana mchezo na maelekezo shetani anayowapa. Kweli uongo?
Kweli.
Lakini wewe ukija hapa nikakwambia kesho rudi, utashangaa urudi. Alafu wakati huo unasema Mungu atanisaidia. Mungu asaidie namna hiyo. Lazima ufuate maelekezo. Kama ambavyo ukienda kwa shetani akakwambia kuanzia saa 6 usilale, anza kuzunguka nyumba. Hivi kweli unaweza ukaenda kwa mganga akamwambia saa 6 kamili choma dawa, ukalala? Inawezekana ukalala?
Hapana.
Huwezi kulala. Masharti ikiwezekana, yani utazunguka zunguka ili saa 6 ikute ukiwa macho. Lakini sio kwa Mungu. Utaambiwa hivi, utatenda hivi. Kutoka kwenye madhabahu ni ngumu sana. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wangapi mnanielewa mpaka sasa? Nikusomea kitabu cha Maombolezo sura ya 5 na ule mstari wa 7. Baba zetu walitenda dhambi lakini hawapo, na sisi tumeuchukua uovu wao. Hivi hujawahi kuona mtoto baba yake alikuwa ni mlevi na mtoto anakuwa ni mlevi? Hujawahi ona? Alafu watu wanasema analewa kama baba yake. Manake ni uovu wa baba yake unamfuata. Sasa yule mtoto akitambua ana uwezo wa kusimama akasema hapana. Lakini unaweza kukuta baba alioa akaacha, alioa akaacha. Na mtoto atakayekuja ataoa ataacha, ataoa ataacha. Mama alikuzaa kabla ya kuolewa. Unakuta na wewe unakuja kuzaa Kabla ya kuolewa. Sio shida yako, ila shida ilianzia kwa mama. Hujaona hiyo? Yaani kwamba mama yako alikuzaa kabla ya kupata ndoa, akahangaika na wewe, na wewe unakuja kuzalishwa kabla ya kupata ndoa, unahangaika na mtoto. Sio shida, sio wewe. Haya ni mambo ya kiroho ambayo yanatembea katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi mko tayari kutengwa na madhabahu za shetani? Uko tayari shetani?
Amen.
Zingatia ya mambo ni muhimu sana ukayajua, na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Hili ni somo pana sana ambalo hatuwezi kulimaliza, lakini nilisema madhabahu ni sehemu inayoamua mtu aishi maisha gani. Madhabahu. Ndio maana lazima uchague madhabahu ya kuabudu. Ukikosea kwenye kuchagua madhabahu ya kuabudu, kuna kushindwa na kuna kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ina nguvu utashinda, kama haina nguvu utashinda, kwa sababu ushindi uko madhabahuni. Ndio maana hata Goliath wakati anagombana na Daudi, Goliath alikuwa na miungu, alikuwa na madhabahu ya miungu. Wana wa Israeli madhabahu yao ilikuwa hafifu, hata kama ilikuwa ni ya Mungu, lakini walikuwa hawajui namna ya kuichochea ili iwe na nguvu. Goliath alipokuwa akisimama akiwarani tu kwa maneno, sio kwamba kwa maneno, maneno yake alikuwa na nguvu ya miungu. Alipokuwa tu akisimama akisema, anasema nitawachinja wote, wote wananywea. Ila Daudi kwa sababu alikuwa na madhabahu nyuma yake yenye nguvu, aliposimama akasema, tutaona, nitakumaliza Goliath. Kilichomfanya Daudi ampige Goliath sio kwamba Daudi alikuwa na nguvu, ila madhabahu iliyokuwa nyuma yake ilikuwa na nguvu zaidi ya madhabahu ya Goliath. Sema amen. Daudi kwa kimo alikuwa ni mdogo, Goliath alikuwa ni mrefu. Biblia inasema alikuwa ni mrefu sana. Alikuwa ni mrefu sana Goliath. Lakini kilichomfanya Daudi akamshinda Goliath ni kitu kimoja, ni madhabahu. Ukiwa na madhabahu yenye nguvu, kila siku nasema hata kama sio mwombaji sana, lakini una uwezo, hata kama ukipitia shida, lakini una uhakika wa kushinda pale unapopitia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uchague madhabahu yenye nguvu. Si kila madhabahu inaweza kukusaidia, na si kila madhabahu inaweza ikakushindia. Kila madhabahu ina nguvu kutegemeana na agano ambalo Mungu alilifanya na mtu wa mahali pale, au kutegemeana na jinsi gani yule kuhani wa madhabahu amejitoa kwa Mungu na ana mahusiano gani na Mungu na anajitoa vipi mbele za Mungu. Kwa hiyo hicho ndicho kitakacho kufanya ushinde kwenye madhabahu. Madhabahu inaamua hatima za watu. Madhabahu ina uwezo wa kuamua hatima za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la msingi ambalo hapa tu ninahubiri samani. Jambo la msingi ambalo natakiwa ulizingatie unapoenda madhabahuni, madhabahu ya Mungu aliye hai. Zingatia mambo mawili muhimu sana. Zingatia mambo mawili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zingatia mambo mawili. Jambo la kwanza, unapokwenda madhabahu yoyote, nenda ukiwa kila madhabahu yoyote kwenye Biblia walioiendea wanadamu walienda kwa sadaka. Halo.
Amina.
Walienda kwa nini?
Sadaka.
Naomba nikufafanulie unielewe vizuri. Sadaka ndiyo ufunguo wa kuingia patakatifu pa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana watu wengi mnakosea, mnadhani mnatoa sadaka na mtoi sadaka. Kwa nini? Sadaka iandaliwi kanisani. Ukija hapa sio muda wa kuandaa sadaka. Sadaka ulishaiandaa toka unatoka nyumbani. Hiyo ndio sadaka itakayoleta matokeo. Bwana asifiwe sana. Ila walio wengi unakuta akija hapa hana hata sadaka au anayo, Kutokuwa nayo sio shida, kwa sababu tunapozungumza sadaka ni jambo pana. Sadaka sio pesa tu kama unavyozani. Sadaka tunazungumzia muda wako. Muda wako ni nini? Ni sadaka. Lakini nguvu zako ni sadaka. Inawezekana huna pesa ila una nguvu. Unaweza ukaja kanisani mapema kabisa ukatoa sadaka ya kulima eneo lote la kanisa. Umetoa sadaka, hujatoa sadaka? Eh? Sasa unapokuja mbele za Mungu njoo umeandaa sadaka yako. Na ile sadaka umesema nayo. Sio wakati wa ibada ndo unaanza kutafuta change. Hapo yani watu wengi hawalijui hilo. Ndio maana ukienda kwa mganga wa kienyeji anakuambia stejeni, anakuambia moja kwa moja, lete 100,000. Alafu anatulia. Anajua tu utakuwa umeiandaa. Na kweli ukitoka nyumbani unakuwa umeandaa moyo. Kweli uongo? Unasema nikishaiweka pale kwenye kibuyu lazima maisha yangu lazima ongea na maisha yangu. Lakini sasa unapokuja kwa Mungu wakati wa sadaka unaenda kuomba change. Wakati wa sadaka ndo naangalia nitoe nini. Nataka nikwambie hiyo sadaka haitoleta matokeo kwenye maisha yako. Haiwezi kuleta matokeo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, unapokwenda madhabahuni lazima uwe na moyo wa utayari. Baraka. Hebu sikiza. Ndio maana wote mnaweza mkaja hapa, lakini mwingine anaondoka kama alivyo, mwingine anaondoka amebadilika moyo. Kilichofanya ni nini? Ni moyo wa utayari. Utayari uliokuwa nao kwa wakati huo. Na Mungu anahitaji watu walio tayari. Mungu haingii kwa mtu hivi hivi. Halo. Kwa sababu hebu fikiria dunia nzima hapa tunapozungumza, kuna watu sasa hivi wanafanya ibada. Dunia nzima ina mabilioni na matilioni ya watu. Kama Tanzania tu ina watu 60,000 na Watanzania wote sisi tunamuomba Mungu. Tunamuomba Mungu Watanzania wote. Halo. Sasa kama tunamuomba Mungu, unadhani Mungu anaanza na yupi anaacha na yupi? Ndio maana Biblia ikasema nawapenda wale na wale wanitafutao kwa bidii watafanyaje? Wataniona. Hilo ni la msingi, moyo wa tayari. Kwa sababu watu mko wengi sana, lakini kitakachokufanya Mungu akuone ni utayari wako. Bwana asifiwe sana. Yaani ni Tanzania tu tuko watu milioni 60 na hujaenda Kenya, hujaenda Burundi, hujaenda dunia nzima unavyojua ni nchi kadhaa, watu wote wanamuita Mungu. Unadhani Mungu anamsikia yupi, anamwacha yupi? Ndio maana kama una shida unatakiwa uwe na imani zaidi ya wengine, uwe na bidii zaidi ya wengine, usali zaidi ya wengine, uombe zaidi ya wengine. Bidii yako ndio inayomfanya Mungu akuone. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unanielewa vizuri mtu wa Mungu? Kwa hiyo ukishalijua hilo, fikiria kila mtu asema mimi niko hivi Mungu, mimi nipoje hivi Mungu na sukari, Mungu watoto wameshindwa kwenda shule, Mungu naumwa, Mungu fanya, Mungu nipe watoto, Mungu. Kila mtu analia. Kinachomfanya Mungu afanye ni ile bidii ulionayo na moyo wa tayari ulionao. Ndio Mungu atakutazama atasema, ah, huyu anastahili. Unakuwa kama yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu muda wa miaka 12. Katikati ya mkutano ule ulikuwa na watu hata zaidi ya 100,000. Hata na zaidi. Alafu sasa Yesu hakuwa na mic, alikuwa anaongea hivi hivi, unavyonisikia hivi hivi. Kwa hiyo kila mtu anasogea mbele ili walau Yesu amsikie. Yesu, mimi niko hivi, Yesu, nisaidie Yesu. Yule mwanamke akawa na moyo wa tayari. Biblia inasema alisema moyoni mwake, nikipita katikati ya watu, nikiligusa pindo mimi ni mzima. Utayari. Waliokuwa mbele hawakuwa na utayari. Yaani waliokuwa mbele ni kulalamika tu, mwalimu mimi niko hivi. Yule mwanamke alikuwa na moyo wa tayari. Alipokwenda tu taratibu akaligusa pindo. Katikati ya mkutano yote Yesu akamuona yeye. Halo. Unapokuja kwa Mungu, jua umekuja kwa nani? Kwa Mungu. Na mtu mmoja alisema kama imani tuliyokuwa nayo kwa waganga tungekuwa nayo kwa Mungu tungekuwa mbali. Bwana asifiwe sana. Wangapi mshawahi kuwepo na kwa Kwa mganga. Mimi nipo nishawahi kwenda. Mwingine? Ifu wewe. Hey. Hujawahi kupiga tunguli? Hey. Bwana asifiwe sana. Okay. Mganga akasema rudi, usiingie kwa kuangalia, ingia kinyume nyume. Unaingia uingie. Alafu anakuambia usikohoe, unafanya. Ukikohoa tu mizimu inachukia. Hey. Bwana asifiwe sana. Huwezi kukohoa, kweli uongo? Sasa hiyo imani ungekuwa nayo kwa Mungu huyu. Mganga akikwambia fika saa 2 kamili, hata kama unatokea Dodoma, utasema wacha nilale karibu na kijiwe, sije kachelewa. Ila si kwa Mungu. Sasa lazima utofautishe, je, moyo wako una utayari namna gani? Sio kama Mungu afanye, Mungu anafanya sana. Mimi ninachoamini, ukiona watu wanafunguliwa hapa, wanapona hapa, maana yake hata wewe shida yako ni ndogo, kwa sababu ni Mungu yule yule anayeponya ndo ana uwezo wa kukuponya. Ila kuna vitu fulani havijakaa sawa, hivyo vitu ukivirekebisha tu na wewe unatendewa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ile imani ambayo tulikuwa tunaamini kwenye giza, ile bidii ambayo tulikuwa nayo kwenye giza, tukiihamishia kwa Mungu, sisi si watu wa kawaida. Mungu wetu tuliyemwamini ana uwezo na nguvu zisizo za kawaida, watu wa Mungu. Lazima sio Mungu wa kuchezea, ni Mungu wa kuogopwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Je, una moyo wa utayari? Muulize mwenzako, una moyo wa utayari? Anasemaje? Anasemaje? Una moyo wa utayari wewe? Muulize umefika saa ngapi kanisani? Kama una moyo wa utayari. Eh? Ibada saa 4 kamili, wewe unakuja saa ngapi? Au unasema nakwenda kukutana na Yesu. Labda kama ni Yesu, no. Umeshapishana naye. Yesu ana kanuni zake. Halo? Halo? Na kufundisha ili upate kujua kuna vitu. Hapo unasikia mtu anasema nimeombewa sana. Shida sio kuombewa sana. Shida je? Shida je? Ni kweli una moyo wa tayari? Hilo ndo tatizo. Biblia inasema Yesu akawaponya wale waliokuwa tayari kufanyaje? Kuponywa. Unaweza ukawa uko hapa lakini hauko tayari kuponywa. Hauko tayari kufunguliwa. Japokuwa unaonekana una uhitaji, lakini Mungu anakuangalia. Je, uko tayari kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hivi unanielewa unielewi? Mimi natamani unielewe, itakusaidia. Ni mbaya kupoteza muda. Narudia tena, maisha tulionayo ni mafupi sana. Hata ungeishi miaka 200, kufa utakufa. Mwambie mwenzako kufa utakufa. Sawa? Kufa yani lazima huo mwili ufe, uzikwe, uoze. Lakini ninachokataa ni kufa kabla ya wakati. Mwambie mwenzako hautakufa kabla ya wakati. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengine wako ibadani, hautakufa kabla ya wakati, yuko sijui anawaza nini. Mwanzo tayari uko nyumbani kwenye sufuria. Anawaza huu ni muda wa ugali, mchungaji anachelewa. Shauri yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe usipoteze muda, mtu wa Mungu. Weka bidii katika kumtafuta Mungu. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mungu anapatikana. Tumemuona, ndio maana tuna ujasiri wa kumsema. Yesu atakufungua leo. Yesu atakufungua leo.
Amen.
Yesu atakuponya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe.
Amina.
Simama kwa miguu yako. Mwambie mtumishi wa Mungu anakuja tarehe 9 na tarehe 10 nitakuwepo pale. Nazihubiri habari za Yesu. Sema amen. Alhamisi na Ijumaa nitaondoka hapa Jumatano. Alhamisi na Ijumaa na nena habari za Yesu. Ijumaa usiku napanda usafiri narudi Dar es Salaam. Jumamosi niko hapa. Sema amen. Kwa hiyo kama una ndugu mpe namba yangu. Mwambie mtumishi anakuja Dodoma mjini kwenye ukumbi mmoja, ni hoteli inaitwa Ulanga Hoteli.
Kizota Uzunguni, kabla ya 4-way takuwa hapo kwa siku mbili. Wadodoma wameshajipanga na mimi niko najipanga ili Mungu aende akanitumie kule. Bwana asifiwe. Lakini tarehe 28 Mwanza, 29, 30 na 31 nitakuwa nahubiri habari za Yesu. Baada ya kumaliza saa 2 usiku napanda ndege narudi. Jumamosi tarehe 1 niko hapa. Haleluya. Lakini niko napanga mwezi wa 6 Iringa. Tutaingia yani hapa Bwana asifiwe. Yani hapa hakuna kutulia. Yani hizi Alhamisi na Ijumaa nitakuwa nafanya kazi hapa kule nje. Ila siku za ibada kama kawaida niko hapa. Bwana asifiwe. Ila Mungu akitupa uwezo, na namwomba Mungu kabla mwaka huu kuisha au mwaka kesho, tuwe tunasafiri na watu kadhaa, tuwe na gari ya kanisa na gari ya mchungaji, tunakwenda kuhubiri Injili. Halo. Halo. Yawezekana wewe unayenisikia na wewe tukaenda wote. Kwa sababu niliwaambia hivi, wote hapa huenda kanisa hili zima wanaokuja mkaja kuwa wahudumu, wahudumia wengine watakao kuja. Si ndio hivyo? Tutakuwa tunapanga kwamba wahudumu kadhaa tunaenda Dodoma. Mnatangulia mnaenda kule mnaweka makanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wiki ijayo niko Dodoma, lakini ibada za hapa kama kawaida nipo. Napomaliza ibada naenda, alafu nawahi tena ibada. Jumamosi nipo. Kwa hiyo mwambie ndugu yako asikose Dodoma. Akitaka anaweza akanitafuta, akatuma message akasema, mtumishi wa Mungu, nakuja Dodoma, unakuja Dodoma, naomba unielekeze, nitamuelekeza. Na atafika pale na Mungu wa mbinguni atamsaidia. Haleluya. Bwana Yesu, Yesu, hata kama nina dhambi, naomba unisamehe. Hata kama nina dhambi, naomba unisamehe. Nisamehe, nisamehe, naomba unisamehe. Nisamehe, unisamehe, naomba unisamehe. Hata kama nina dhambi, oh, naomba unisamehe. Hata kama nina dhambi, naomba unisamehe. Nisamehe, nisamehe, naomba unisamehe. Nisamehe, unisamehe, unisamehe. Hata kama nimechoka, naomba nitie nguvu, naomba nitie nguvu, tie nguvu, unitie nguvu, naomba nitie nguvu, tie nguvu, unitie nguvu, naomba nitie nguvu. Hata kama nimechoka, naomba nitie. Oh Bwana Yesu, kama nimechoka, naomba, oh Bwana Yesu, nitie nguvu, nitie nguvu, naomba nitie. Oh Bwana Yesu, nitie nguvu, oh nitie nguvu, naomba. Kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, nikuone wewe maishani mwangu, nikuone wewe maishani mwangu. Nina kiu wewe, Wapi pesa te Bwana Mwokozi, mataifa yote yatakusanyika wapi? Watamwimbia, watamwimbia, watamwimbia Bwana, haleluya. Watamwimbia, watamwimbia wote, watamwimbia Bwana, haleluya. Watamsifu, watamsifu wote, watamsifu Bwana, haleluya. Wakamuomba, wakamuomba, wakamuomba Bwana, haleluya. Mataifa yote yanakufahamu Mungu usiyeshindwa, mataifa yote Bwana yanakufahamu. Kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 usiyeshindwa. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Mpya, hatua mpya, hatua mpya, hatua mpya. Yesu anakupa hatua mpya. Nyosha mikono yako, Yesu anakupa hatua mpya. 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 Hatua, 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 hatua mpya, hatua mpya, hatua mpya, hatua mpya. Hatua ya maisha, hatua ya uchumi, hatua, hatua, hatua kwa watoto wako. Yesu akupe hatua, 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 Yesu anakupa hatua, Yesu anakupa hatua, Yesu anakupa hatua, Yesu anakupa hatua mpya, hatua mpya, hatua mpya, hatua, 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 hatua. Yesu anakupa hatua, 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 Yesu anakupa hatua. Omba kwa jina la Yesu, mwambie Yesu ni uchumi. Kama kuna vitu vimesema hatua, nasema hatua, nasema hatua, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kinachozuia maisha yako, maisha yako, kwa jina la Yesu ninasema leo,
Nyosha mikono yako juu. Kila nguvu za giza,
kila shetani uliyeshika mama huyo aliyekaa, simame. Yesu aweze kugusa umekaa, simama kwa miguu yako. Naita moto, naita moto, naita moto. Acha kubeba mtu kama mzigo. Naita moto, naita moto, naita moto. Mtu mmoja atikise mkono chini. Naita moto, yes, naita moto, naita moto, weka hapo. Naita moto, naita moto, naita moto.
Acha kushangaa wewe, hujaja kufanya umbea hapo, umekuja kuomba.
Moto, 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 moto. Kila ambacho kimekamata maisha yako, magonjwa sugu, vifungo sugu, matatizo sugu, na yapisha, na yapisha. Toka, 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 haraka, toka, haraka, toka, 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 toka. Paramakata, rabakataka, ramakataka, ramakataka. Shika unapoumwa kama ni mazaka, shika unapoumwa kama unaumwa, shika. Naombea magonjwa, hata wewe unayenisikia, unayenisikia popote ulipo, unayenifuatilia, nasema kwa jina la Yesu, unapona, unapona, upone, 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 upone. Hilo joka, hilo joka, hilo joka, joka na uko, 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 joka na uko. Nalikamata walililingisha kwenye maisha yako, nalikamata hilo joka, nalikamata hilo joka, saidia huyo, hilo joka, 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 weka huko, weka huko, hilo joka, hilo joka, hilo joka, na majoka, majoka ya familia, majoka ya familia, majoka ya familia, majoka, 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 hayo majoka, hayo majoka, hayo majoka, hayo majoka, hayo majoka, hayo majoka, joka, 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 inapigwa, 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 hayo majoka, majoka, ita moto, ita moto, hayo majoka, hayo majoka, hayo majoka, hayo majoka yaliyokamata miguu yako, yaliyokamata joka lolote, joka lolote, wewe ambaye unaumwa kichwa sugu, hicho kichwa kinapona, hicho kichwa kinapona, hicho kichwa kinapona, hicho kichwa kinapona. Ulimwengu wa shetani, ulimwengu wa mashetani, ulimwengu wa mizimu, unapigwa, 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 toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Ewe ambaye umelishwa nyama, nyama za watu, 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 unapigwa, unapigwa, shika unapoumwa, unapigwa, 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 unapigwa. Kila agano linavunjwa, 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 kila agano linavunjwa. Toka shetani, toka shetani, toka shetani. Agano la mapepo, agano la mapepo, kamata.
Kuniangalia, haujaja kuniangalia. Umekuja kuomba, umekuja kuomba, umekuja kuomba.
We worship you.
Rakataka.
Umekuja kuomba unaniangalia na kushangaa. Funika macho, omba.
Kamba hizo, kata hiyo kamba, hiyo kamba. Kuna mtu hapa hazai, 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 hazai. Walikamata kitovu, walifunga kamba tumboni ya kwamba hata ukiolewa hautazaa. Nami nasema kwa jina la Yesu, kila ambaye amefungwa kamba kwenye tumbo lake, kila ambaye amefungwa katani kwenye tumbo lake, funguka, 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 funguka. Moja, mbili, tatu. Haya, toka, toka, toka jirani huyu, toka, toka, out, toka kwa jina la Yesu, toka. Unafunguka, unapona, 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 unapona. Hiyo roho iliyowekwa, hiyo roho iliyowekwa, hiyo roho iliyowekwa inapigwa, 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 inapigwa. Toka, toka mizimu, toka mizimu, toka, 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 toka. Waliokukamata leo wanatoka, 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 leo wanatoka. Toka, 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 toka. Funguka, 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 funguka. Hilo toka, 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 toka na ukao, toka na ukao, toka na ukao. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Rikatakata, umeibiwa nyota. Kuna mtu kamatwa nyoka, umekamatwa nyota, nyota imeibiwa. Hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota nairejeshwa. Vyakula leo vinakutoka, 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 leo toka, leo vinakutoka, leo vinakutoka, ulivyolishwa vinatoka, vinatoka. Moto, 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 mlete huyo. Moto, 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 moto. Kila anayekufuatilia, kila anayekufuatilia, kila anayekufuatilia, kila anayekufuatilia, kila anayekufuatilia, navunja, navunja, navunja hilo agano, hilo agano, agano la kifo, agano la mateso. Moja, mbili, tatu, fire! Unatoka, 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 funguka, funguka. Rapapapapapapapapa. Rapapapapapapapapa. Naachilia nguvu, naachilia mafuta, naachilia mafuta, naachilia mafuta, naachilia mafuta, mafuta, mafuta mapya. Rikata, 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 rakata, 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 rakata. Nasema nguvu ya kufunguliwa, nguvu ya kuponywa, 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 nguvu ya kuponywa. Unapona, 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 unapona. Moto. Toka! Kila ulicholishwa kinatoka. Kila mtu zigo kwenye vifua, mmewekewa jitu, jitu halitaki kutoka, linakwama ndani ya kifua, linakwama ndani yako. Moto na Jiwe la kipepo, jiwe la kiroho, hilo jiwe linatoka, hilo jiwe linatoka, hilo jiwe linatoka. Unafunguka, unafunguka. Kilichoko tumboni, kilichoko kwenye kifua, kinatoka, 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 kinatoka. Umelishwa hayo maagano, hayo maagano kwenye kifua, kwenye kifua, hayo maagano kwenye tumbo yanatoka, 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 yanatoka. Nasema yanatoka, nasema yanatoka, nasema yanatoka, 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 yanatoka. Moto, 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 moto kwenye kifua kwa jina la Yesu, kinakunyima nguvu hiyo hirizi, hirizi, hirizi ya kipepo, hirizi, toka.
Oh, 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 oh. Ura mama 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 mama. Ura mama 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 mama.
Funguka, nasema unafunguka, funguka. Usizae, uliyekamata usiolewe, uliyekamata usifanikiwe, usome shule kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Agano linavunjika, maagano yanavunjika, maagano yanavunjika, maagano ya utasa, maagano ya utasa, maagano ya kutokuolewa, maagano yote, maagano yote, hiyo maagano, toka, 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 kaya. Kila aliyekuroga anapigwa, kila aliyekukamata anapigwa. Moto unamwakia, moto unamwakia, moto unamwakia, moto unamwakia, moto unafunga, waliokufunga, kamata huyo anataka kukimbia, huyo hapa, kwa jina la Yesu. Kuna vitu vinatoka. Wewe ndio vinatoka, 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 toka.
I worship you, Baba. Oh, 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 oh. Funika macho. Shakana mama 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 seketele bebe. Shakana mama mama nikana na mama seketele mama ndu. Ura mama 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 mama. Ura mama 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 shikatara baba baba. Ura na mabosi.
Power, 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 power. Toa ulivyoweka, toa ulivyoweka.
Ah, ni mabosa na mama mama. Yesu, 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 oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu.
Unatolewa kwenye pango la uharibifu. Kuna mtu anatolewa kwenye pango la uharibifu. Kuna watu walikunenea maneno ya kwamba hutazaa. Kuna watu walitamka ya kwamba hutazaa, wakaweka kitu kwenye tumbo. Toka, Kwa jina la Yesu. Kila chini.
Moto unawaka. Moto unawaka.
Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka. Mizimu inatoka. Mizimu inatoka. Mizimu inatoka. Moto. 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 Moto unatembea. Moto unatembea. Moto unatembea. Yesu anakuponya. Yesu anakuponya. Yesu anakuponya. Yesu anakuponya. Yesu anakuponya. Yesu anakuponya. Mzigo mzito ulioubeba toka utotoni unatoka leo, unatoka leo, msaidie huyo, unatoka leo, unatoka.
Asante Yesu. Chukua kiti ukae hapo. Choma. Eh? Upate nini? Kwa muda gani? Kwa muda wa miaka 30. Unapata nini? Shika tu. Kuna watu walituma roho ya nyoka kwenye tumbo lako. Kuna watu walituma roho ya nyoka kwenye tumbo lako. Huyo nyoka namtoa. Nyoka na kukamata, funika macho. Nyoka toka. Nyoka toka. Nyoka toka.
Out!
Nafungua tumbo lizae.
Uzae kwa jina la Yesu. Zaa. Zaa watoto. Kamba za utasa. Moto.
Haya, na kuamuru waliokaa huko. Moja, mbili, duka lako.
Fire!
Njoo, njoo wewe. Njoo. Una shida nini? Unaumwa, una muda gani unaumwa? Bado unaumwa sasa hivi? Sikiliza sasa hivi, bado unaumwa? Kitembea, shika, shika unapoumwa, shika. Shika unapoumwa, funika macho. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pepo aliyekaa huko.
Toka! Toka! Toka kwa jina la Yesu. Toka! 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 Pepo
uliye juu ya dada huyu.
Toka! Toka na kuapisha. Toka! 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 Toka kwa jina la Yesu.
Yeah.
Kuna watu mnafunguliwa hapo mlipo. Kuna watu mnawekwa huru. Mateso yanaondoka.
Wewe namna gani? Baba namna gani? Iye wewe namna gani? Yo Baba namna gani? Nasema wewe namna gani?
Unapona ulipo.
Mzigo unatoka. Mzigo unakuachilia kwenye tumbo.
Mauvimbe toka.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu, Jina la Yesu, yote walioonyeshwa katika ulimwengu wa
Na kumtesa. Alikufanyia nini?
Kwa nini yeye anashindwa?
giza, tunachoma moto, tunachoma moto, moto,
Kwa nini?
Kwa nini yeye anashindwa?
moto, mara tatu, moto, mara nne, moto, moto, mara saba, moto wa Yesu.
Mimi naondoka.
Toka haraka. Toka kwa jina la Yesu. Funguka, simama. Nyanyua haraka.
Mamlaka za giza, mamlaka za matano, mamlaka za tano, madhabahu za kale, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Oh.
Kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa, akatoka kwa damu ya Yesu, ingiliwa tena na madhabahu za giza kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Uko huru. Chomoka. Wewe roho ya uharibifu unayetaka kuvunja ndoa. Toka haraka. Taya. Pepo la kiburi. Chini uliyekamata ndoa. Fire. Fire. Kama wewe wewe wewe. Kama wewe wewe. Naitwa nani? Wewe unayemtesa. Unayemtesa wewe. Eh? Funga mizigo yako wewe. Funga mizigo. Mnataka sadaka yenu? Eh? Kuna mtu alimtoa kafara? Eh? Mnataka nini? Eh? Sadaka. Sadaka gani?
Tunataka maisha
Mnataka awe mkuu wenu. Mama yake yuko wapi? Mnataka mkamilishe awe mkuu wenu? Eh? Sema, mnataka fanyeje? Eh? Sema haraka. Mnataka awe mkuu wenu? Eh? Mkuu wa nini? Mkuu wa kuzimu, mkuu wa wachawi. Eh? Tamka haraka. Mkuu wa nini? Eh? Sasa nisikilize, mama yake yuko wapi? Njoo hapa. Wako. Toka haraka. Toka. Na mtenga na hizo sadaka za giza. Touch. Funguka. Inuka, twainua mikono, tunakuabudu, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua
Ulizomvalisha, kila kitu ulichomshikisha,
Toka! Toka haraka.
1, 2,
3.
Shika sadaka yako ibada. Baada ya sadaka ya ibada kuna sadaka ya injili kwa ajili ya redio na mambo mengine. Chukua sadaka yako. Ninasikia kuitwa na sauti yako, unisafishe kwa damu ya kuangikwa kwako. Ninasikia kuitwa sauti yako,
Nisafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako.
Nimesogea mtoni pako, oh Yesu.
Ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Tusimame, chukua sadaka. Ura mama mama tapa. Nyosha sadaka yako juu. Nyosha juu. Nani amekwambia ufungue mlango? Baba, katika jina la Yesu nawabariki watu wako. Naomba baraka juu yao. Yesu, bariki kila mtu ambaye amekuja na sadaka yake. Uisha maisha yake, ponya maisha yake.
Katika jina la Yesu aliye hai. Baba, fungua hata milango iliyofungwa kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea baraka, pokea neema. Amen. Toa sadaka yako, alafu urudi kwenye kiti chako simama. Tulikuwa wachawi zaidi yako, amenibadilisha Yesu, Yesu.
Yesu ni Bwana.
Wewe ni nani mpaka upinge hayo?
Yesu ni Bwana.
Wewe ni nani mpaka upinge hayo?
Yesu ni Bwana.
Kaingia gharama Yesu, kaingia gharama Yesu,
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
kaingia gharama Yesu, kaingia gharama Yesu.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Wewe ni nani upinge hayo? Simama. Wewe ni nani mpaka upinge hayo? Wale waniweke zaidi yako.
Yesu ni Bwana.
Upokee Baba usiyobadilika.
Yesu ni Bwana.
Upokee Baba usiyobadilika.
Yesu ni
Ambao mko tayari kwa ajili ya kusapoti injili ya Bwana niendelee kusikika redioni Jumatano. Njoo na sadaka yako, simama hapa nikuwekee mikono. Una mamoshekere mama ina mamokira mtu ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Milele.
Yesu akutunze, Yesu akupe neema, Yesu akupe baraka, Yesu akupe ushindi, Yesu akupe kibali katika jina la Yesu. Pokea baraka. Amen. Weka madhabahuni pa Bwana. Yende mbele injili yo, yende mbele injili ya Bwana, yende mbele injili yo, yende mbele injili ya Bwana. Ndio maana, ndio maana, ndio maana, ndio maana, ndio maana, ndio maana. Funika macho yako, nyosha. Funika macho yako, simama juu. Tunamaliza. Kama uko hapa miongoni mwetu unasema, mchungaji, nataka niachane na masuala ya dunia, nataka niishi maisha yanayompendeza Mungu. Popote ulipo, nyosha mkono wako nikuombee. Unayetaka kuokoka, umpe Yesu maisha. Unataka kujikabidhi kwa Bwana, uachane na dhambi, uachane na dunia, nyosha mkono wako juu. Kama ulishawahi kunyosha, usinyoshe. Shusha mikono yenu, funika macho. Shusha mikono yenu. Unayetaka kuokoka, nyosha mkono wako juu mmoja vizuri, nikuombee. Aha. Sogea mbele. Sogea mbele, unataka kuokoka, njoo nikuombee. Usiogope, njoo. Mkatae shetani mbele za watu. Wewe ni Baba, wewe ni baba yangu, wewe ni baba. Nyosha mkono. Wewe ni baba. Miwili. Wewe ni baba, wewe ni baba yetu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Sema, e Yesu, naja mbele zako, mimi ni mkosaji, naomba unisamehe. Futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa ninamkataa shetani na kazi zake. Yesu niokoe, Yesu niponye, Yesu nilinde katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya watu hawa, wamekukubali, wamekupa maisha. Nami ninapoweka mikono, kama kulikuwepo na zuio la wokovu katika familia yao, hilo zuio liondoke katika jina la Yesu. Yesu akufungue, akulinde. Yesu akufungue, akulinde. Yesu mama akupe watoto katika jina la Yesu. Yesu akuponye kwa jina la Yesu. Amen. Na ukae, kimaliza mtaonana na huyo mama. Mama Rebeka, nyosha mkono, mtamuona huyo mama baada ya ibada huyo. Tukae chini kidogo. Wewe ni baba, wewe ni baba yetu, wewe ni baba, wewe ni baba wa milele, wewe ni baba yetu, wewe. Wewe ni baba, wewe ni baba yetu, wewe. Haleluya. Kama uko hapo unasema nataka kesho nibatizwe, nyosha mkono juu. Unataka kubatizwa kesho, nyosha mkono wako juu. Wangapi imeshaandika kwa kubatizwa? Nyosha mkono. Imeshaandika majina. Imeshaandika kubatizwa, kubatizwa. Okay. Utaandika jina. Kesho ni ubatizo. Tulie kwanza. Tulie. Kesho ni ubatizo. Lakini kesho ni meza ya Bwana. Kwa hiyo nakuomba. Lakini kesho tunamaliza somo letu. Muhimu sana ukawepo. Beba sadaka yako ya kujitenga na kila madhabahu. Yesu kesho anaenda kuonekana kwenye maisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutafanya ubatizo maeneo haya haya tu. Kuna sehemu tutafanya ubatizo baada ya ibada. Usikose, njoo jifunze, njoo sikie shuhuda ambazo zitakujenga imani yako.